Imefukiwa chini na kuna wanaume kwa jina la Yesu, moto juu yako. Kila anayekuroga leo atanyoka adabu. Wachawi wa Kilimanjaro bakora cha. Wachawi wanaoroga Tanzania bakora cha. Piga makofi. Piga makofi tu, wanapiga. Haya, malaika kata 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 kamanda. Kata kamanda. Kata kamanda. Piga makofi malaika ni makamanda wa Mungu. Piga makofi wanaua majini yote. Piga makofi wanaua maichao yote. Piga makofi wanaua miungu yote. Piga makofi wanaua upande wako. Wanaharibu upande wako. Oh, hallelujah. God is good. And all the time yuko na sisi anapigana. Mungu, ninakushukuru.
I thank you, God.
Ninakukaribisha
I welcome you.
ukatende unavyotaka.
You dwell in your church.
Ongea na watoto wako, fundisha, fungua macho yao, fungua mioyo yao, warejeshe, watie moyo.
Speak to your children. Teach them. Deliver their eyes. Open their minds. Open their hearts. Strengthen them.
Amen.
Amen.
Have your seat. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Takwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 52 mstari wa 3 hadi wa 6.
We're going to read the word from Isaiah 52, verse 3 to 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninakwenda kufundisha habari ya kununuliwa.
I'm going to teach about being bought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kununuliwa.
To be bought.
Kununuliwa na Yesu.
To be bought by Jesus.
Kununuliwa na shetani.
To be bought by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna kitu kibaya kama kununuliwa na shetani.
There's nothing worse than being bought by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Mungu akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje kutununua kwa damu ya thamani.
That's why God sent Jesus to come and buy us by his worthy blood.
Lakini bado kuna watu hawataki kununuliwa na Yesu.
But there are those who don't want to be bought by Jesus.
Bado wanataka kununuliwa na shetani.
They want to be bought by the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema hivi: maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanawapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukana daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi.
The word says, for this is what the Lord says, you were sold for nothing, and without money you will be redeemed. For this is what the sovereign Lord says, at first my people went down to Egypt to live. Lately Assyria has oppressed them. And now what do I have here, declares the Lord. For my people have been taken away for nothing, and those who rule them mock, declares the Lord, all day long. And my name is constantly blasphemed. Therefore my people will know my name. Therefore in that day they will know that it is I who foretold it. Yes, it is I. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya ni maneno ya Mungu.
This is the word of the Lord.
Anasema anafanya nini mbinguni kama watu wake wananunuliwa tu?
He says, what am I doing in heaven if people are being bought?
Anafanya nini mbinguni kama watu wake wanauzwa tu?
He's saying, what am I doing in heaven if his people are being sold?
Na wanauzwa katika ufalme wa shetani.
And they're being sold to the kingdom of the devil.
Ametuma watumishi mbalimbali, wengine wakabadilika wakaingia kwenye mpango wa kuwauza tena waumini kwa shetani.
He has sent many servants. And some have changed and gone to the devil's way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hivi kanisa dunia nzima,
Right now in the world,
98% kanisa limenunuliwa na shetani.
98% of the churches have been bought by the devil.
Nikisema hivyo utashangaa sana.
When I say that, you shall be shocked.
Kila mmoja anajua kwamba shetani ni baba wa uongo.
Everyone knows that the devil is the father of lies.
Mtaji mkubwa alionao shetani wa kununua kanisa ni uongo.
The biggest capital he has of buying churches is through lies.
Mnajua kabisa kwamba Mungu yeye ni Mungu wa kweli.
You know that God is a God of truth.
Mnajua kabisa neno lake halibadiliki.
And you know that his word does not change.
Shetani amepita hapo hapo, ameweka uongo.
But the devil has passed through there. He has added lies onto the truth.
Unapochanganya uongo na kweli ya Mungu, tayari umenunuliwa.
When you mix the truth with lies, in the word of God you have been bought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiende mbali sana.
Don't go far.
Kwa nini watu sasa hivi hawataki kuokoka
Why do people not want to get saved?
na bado wanajiita ni Wakristo?
And they call themselves Christians.
Wamenunuliwa na shetani.
They have been bought by the devil.
Wengine wanajua, wengine hawajui.
Some know and some don't know.
Bwana ameniambia nenda kavunja hii biashara dunia nzima.
The Lord has told me, go and break all these businesses in the world.
Wote ambao wamenunuliwa na shetani wajue wamenunuliwa, ili waamue wanataka ni wanunue nini wakapate kupona na mimi niwe Mungu wao.
All those who have been bought by the devil should be known that they have been bought, so that I, God, can buy them and heal them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alisema wengi watasema Bwana Bwana,
He says, they will say, Lord, Lord, and they will use my name to lead people astray.
na watatumia jina langu kuwapoteza wengi sana. Alisema watakuja manabii wa uongo.
They say there will come false prophets.
Nataka nikufundishe jambo.
I want you to learn something.
Sio kwamba lazima aitwe nabii tu.
It doesn't have to be a prophet.
Hata mchungaji, hata mwinjilisti, hata mtume anaweza akawa nabii wa uongo.
Even a pastor, even an evangelist, even an apostle can be a false prophet.
Maana nabii wa uongo ni kinywa cha kusema uongo.
Because a false prophet speaks lies.
Nyie wenyewe mnakuja kanisani, imeandikwa watu waombewe bure.
You come to church and it says people should be prayed for freely.
Haya, unaambiwa sasa leta pesa uombewe.
And you're told to give money in order to be prayed for.
Tayari mmeuzwa kwa shetani.
You have been sold to the devil.
Mungu hataki mambo hayo.
God does not want that business.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa jamani?
Praise the Lord.
Unaweza ukauzwa kiimani kwa miungu.
You could be sold by your faith to God.
Mungu amesema msiabudu sanamu.
God says, do not worship idols, and you worship idols.
Wewe unaabudu sanamu, tayari umeuzwa kwa sanamu.
You've been sold to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Do you understand me?
Yesu alipoingia kanisani alikuta kwamba biashara inafanyika pale.
When Jesus entered the temple, he saw business and money makers at work.
Akafukuza, akafukuza, maana watu walikuwa wanafanyia mauzo pale.
And he chased them away.
Sasa ameondoka kimwili, ameenda mbinguni.
And now he has left. He's gone to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biashara imerudishwa kanisani.
But the money makers have come back to church.
Hapa ni mahali pa kuja, ona shilingi ngapi?
This is a place where they come and say, how much do you have?
Wenye pesa nyingi kaa hapa mbele.
You with a lot of money, sit up front.
Hawa ndio wanaitwa almasi au dhahabu hawa.
You're called diamond or gold.
Hawa ndio wanawauza watu kwa shetani.
These are the people who are selling people to the devil.
Mtumishi wa Mungu hapasi kuwauza watu kwa shetani.
Servants of God should not sell people to the devil.
Kuna Uswahili, msemo mmoja wa Kiswahili unasema hivi,
There's a saying in Swahili
ameniuza huyu,
that this one has sold me.
amenidanganya, si ndio?
This one has lied to me.
Kama ulishauzwaga kwa mambo mengine, na kwenye injili watu wanauzwa siku hizi kwa shetani.
If you've been sold on other things, even in the gospel, people are being sold to the devil.
Wewe nikufundishe kitu kimoja.
Praise the Lord.
Mungu yeye habadilikagi na amesema neno lake ni lile lile.
God does not change and his word does not change.
Mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo lakini niliyeuzwa.
I was a Christian who was sold.
Bwana akanitoa kule nilipouzwa kwa neema yake.
But Jesus took me out of there where I was sold by his grace.
Kama wewe unavyompenda kwa kujua na kutokujua.
Just like you love him with knowingly and unknowingly.
Sasa bora usikilize ninayokuambia ili ukapate kupona.
Listen to what I'm teaching you so that you can be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe unasema ni mfuasi wa Yesu.
You say you're a follower of Jesus.
Akasema nifuate mimi ndiye njia ya uzima na kweli.
He says, I am the way, the truth, and the life.
Yeye alibatizwa mtoni kwenye maji yanayotembea.
Follow me. He was baptized in a river.
Nikuulize wewe, umewekwa kikombe, umeuzwa kwa shetani.
Let me ask you something. You were baptized by a cup. You have been sold to the devil.
Umebatizwa kwa jina la mchungaji, umeuzwa.
You were baptized by the name of a pastor. You were sold to the devil.
Umebatizwa kwenye simtenki, umeuzwa.
You were baptized in a tank. You were sold to the devil.
Umebatizwa kwa udongo, umeuzwa.
If you were baptized by dust, you are sold to the devil.
Sasa rejea kwa Bwana, maana Bwana anakuhitaji wewe.
Now come back to Jesus, because Jesus needs you.
Imeandikwa sadaka yako ni siri yako.
It says your offering is your secret.
Wewe unaingia kanisani, unakuta risiti pale, mwezi huu ametoa nini na nini.
You go to church and you're given a receipt of how much you have given out on your offering.
Mmeuzwa kwa shetani na uchumi wenu ndivyo ilivyo.
You've been sold to the devil. And
Fuateni kweli, mambo haya yatakiwi.
you should follow the truth.
Mungu yeye anakomboa bila fedha.
God delivers without money.
Damu ya Yesu ilimaliza kila kitu msalabani, watu wapate haki yao yote.
The blood of Jesus finished everything on the cross so that people can be set free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu, mtumishi amesema kwamba kwenye ndoa wanatokana matajiri, wanatoka wafalme, wanatoka wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoa nyingi zimeuzwa kwa shetani kwa sababu ya nini? Kuambiwa muende na shida, mmeuzwa kwa shetani.
A lot of marriages have been sold to the devil because you've been told by in sickness and in health, in worse and in worse.
Ni kiapo hicho. Ni kiapo na kuambia Mungu amehuduma kitu chake, alafu akisema kiwe kibaya jamani. Alafu aseme kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And they say in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Haiwezekani.
That is not possible.
Wewe unapenda mtoto wako utakilani.
You like your child, can you curse them?
Haya madhabahu mkae na kwa shida. Yaani mnaikiri shida, Mungu hataki.
And the preacher says you live in bad, for bad or for worse.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia ni wapi umeuzwa.
Look at where you've been sold.
Angalia ni wapi umeuzwa.
Look at where you've been sold.
Unaenda kutubu kwa mtu ndio akusamee dhambi zako.
You go and confess at a person you've been sold.
Umeuzwa. Ndio kuuzwa kwa shetani.
That's how you've been sold to the devil.
Kama unataka kumtumikia Mungu kwa mali zako na vitu vyako, si kwa njia ya mchango, ni roho yako ndani yako iamue, si kwa kulazimishwa.
If you want to serve God with your things that you own, it is not by any force. It is your will to do so, not to be forced to do so.
Ukilazimishwa umeuzwa, wala hutakaa ubarikiwe, utakuwa unaujenga ufalme wa shetani.
If you're forced to do so, you've been sold and you will not be blessed. You'll be building the kingdom of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakuta mtu hata sadaka haiongei tena, anaona kama ametupa. Kwa nini? Ameuzwa. Amefanyaje?
You find your offering does not speak.
Nani amesema sadaka waangalie siri yako, wewe umetoa mwezi mmoja na miezi mingapi?
Who says that your offering should be seen by someone?
Kwa nini makanisa wanaandika mwezi huu hajatoa? Ndio imekuwa biashara, imekuwa benki.
Why do churches follow you and say you have not given out an offering?
Sadaka yako ni siri yako.
Your offering is your secret.
Mambo haya mimi nimekataa kununuliwa na shetani, ndio maana shetani hanipendi.
I have been refused to be sold to the devil, and that's why the devil does not like me.
Mnanielewa jamani? Na mimi akatae tu aendelee kunichukia, mimi sinunuliki.
And the devil does not like me, but he can continue hating me because I will not be bought by him.
Ndio maana nilikuwa napitia kwenye matisho, lakini hata sikohoi.
That's why I went through struggles, but I'm not even suffering.
Yesu alikataa kununuliwa,
Jesus refused to be bought by the devil.
akaambiwa wewe ndio mwana wa Mungu.
He was told, you are the Son of God.
Maneno haya yametimia.
He said, the words have been.
Hakukataa.
He did not refuse.
Akawa anasulubiwa mpaka msalabani ili amkatae Mungu asipigiliwe.
He was crucified on the cross so that he could refuse being with God, but he refused to be sold.
Alikataa kununuliwa. Na wewe unatakiwa Mkristo, ulinunuliwa na miungu, iambie sitaki leo, kuna neema, nanunuliwa na Yesu.
And you as a Christian refuse to be sold by the devil, want to be bought by Jesus.
Tukirudi katika Biblia, Yuda alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana.
When you go back to the Bible, Judah was a disciple of Jesus, but he was bought by the devil.
Alinunuliwa na shetani, alipewa pesa.
He was given money.
Ni hata leo hii watumishi wengi wanatafuta pesa, kwa hiyo shetani anawanunua kwa pesa, wanamwacha Yesu. Yaani hawana tofauti na Yuda.
And many today are betraying Jesus by being bought by money and sold to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kwamba Yesu hana pesa, Yesu ana pesa na kuwapa watumishi wake vitu.
Jesus has a lot of money to take care of his servants.
Lakini watu wengi wananunuliwa na shetani.
But many are bought by the devil
Wanazipewa haraka haraka, lakini cha moto watakiona kama Yuda.
because they want money fast.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Yuda alipojua amenunuliwa,
Judah, when he found out he was bought, he killed himself.
alijiua. Alifanyaje?
He killed himself.
Sasa na wewe emu angalia wachungaji walivyonunuliwa na shetani.
Look at how many preachers have been bought by the devil.
Mungu amesema mtumishi wangu aniulize mimi, asisumbue waumini.
The Bible says, God says, my servants should ask me.
Angalia korona imekuja, ni kulia tu kwenye mitandao, kwenye redio.
Look at the servants right now. Corona is happening and they're crying on the TV, on the radio, asking for help.
Korona imepiga sana kanisa, imeathiri sana kanisa.
Saying that Corona has beaten the church, the economy of the church, the finances of the church.
Unaona walivyonunuliwa hawa.
Look at how they've been bought by the devil.
Wenye Yesu nakuambia korona iwatikisi.
Those with Jesus shall not be afraid.
Amesema hivi, mtumishi aniulize mimi.
He said, my servant should ask me
Haya mambo angalia alivyo. Aniombe mimi.
and to pray to me.
Wamenunuliwa na shetani. Wale walionunuliwa na shetani hawaombagi Mungu.
And those who've been bought by the devil,
Wanaambiwa semeni kwenye radio wa 100,000 200 waje hapa mara moja.
they do not ask God. They're told to ask for help from the radio or the TV.
Sikiliza. Na wanasema roko bobo bobo bobo.
And they speak in tongues.
Jiulize Roho Mtakatifu gani ambaye anajivua magauni anakuwa uchi wakati yeye anataka kushuhudia neno la Mungu.
But which Holy Spirit is this who embarrasses himself?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnaona mnamfanyia kazi Mungu, na waambia wengi watalia, watakuja kujuta wamepoteza muda hapa duniani.
Many are going to cry when they find out that they've been sold to the devil.
Nimeona nikwambie, nasema anakaa mbinguni anafanya nini wakiwa watu wake wanauzwa bila sababu?
God says, why should I sit in heaven while people are being sold?
Sababu akisema amekuleta hapa duniani, nchi hii ya ugenini, na unatakiwa urudi mbinguni, lakini umenunuliwa hapa.
He said he brought you to the world and you're supposed to go back to heaven.
Akamtuma Yesu, wale ambao wameuzwa wakaachiliwe.
He sent Jesus so those who have been sold can be set free.
Wakamuua pia na Petro, ili kwamba kuhakikisha kazi ile iliachwa na Bwana Yesu isiende.
They killed Peter to make sure that the job Jesus left behind does not continue.
Oh, Yesu ana spare zake nyingi tu, zitaendelea na zitafanya kazi.
But God has a lot of weapons and they will continue working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Yuda akanunuliwa.
Judah was bought.
Tukupe hela ukatuonyeshe.
He was told, give us money so you can show us.
Na leo hii wako watumishi wananunuliwa na shetani.
And today, many servants are being bought by the devil.
Uhubiri kwa njia ya wokovu, kwa njia ya kuchangisha,
You're told to preach salvation by asking for money,
ili iwe kama kwenye dini.
so that it is like in denominations.
Kusiwe kuna tofauti.
So there are no differences.
Na ndivyo ilivyo.
And that's how it is today.
Mhubiri kwa kutafuta wenye pesa muwapangie vitu vyao sehemu maalum
A preacher will plan of what you say or teach on the day
ili kukupandisha wewe kiburi ukatoe kumbe unaibiwa.
so that you can feel that you're giving to God when you're not actually giving to God.
Mmenunuliwa.
You have been bought.
Kwa hiyo sasa wahubiri wengi wamekuwa madalali wa shetani.
So a lot of preachers have been used by the devil.
Lakini atasema shindwa shetani, lakini huo ni ushetani.
You say try to defeat the devil, but you're actually working for the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini habari njema, alisema watatumia jina langu.
But I have good news. He said they would use my name, but they buy you.
Si wanakununua? Wanakukununua kwa kukupa uongo.
They buy you by teaching you false teaching.
Lakini isitoshe wako wanaokununua pia kimwili, wanakupa mitumba na chakula usihame kanisani.
But there are those who buy you by giving you stuff so that you don't leave the church.
Cheka basi. Uongo. Ni tamaa. Wako wengine wanakununua ukifa hatutakuzika.
And there are others who buy you by saying, when you die, we shall not bury you.
Yaani hutaki kwenda kwenye uhuru, unataka kubaki kununuliwa tu.
You don't want to be set free, you want to be bought by the devil.
Hanunuliwi mtu hapa. Kumbuka saa unakata roho unabaki mwenyewe.
Remember that when you're dying, you'll be dying alone.
My friend, utalia. Hata hao unaosema mko wapi utawaona.
You will cry, and no one will be there to help you.
Mungu amesema yeye si Mungu wa wafu.
God says he is not the God of the dead.
Lakini watu baada ya miaka wanarudi makaburini, tunaombea mtu aliyekufa.
But after some time, people go back to the graveyard to pray for those who have died.
Mmeuzwa nyie kwa Mungu mfu. Kitendo cha kushiriki tu ndio umeuzwa.
When you do that, you've been sold.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitendo tu cha kukubali majina yako kuandikwa risiti kanisani, ametoa mwezi huu ngapi? Mmeuzwa, mmeuzwa kwa shetani yote nyie.
If you accept to be given receipts or know how much you've given out, you've been sold.
Huyu Mungu yeye ni tajiri. Huyu Mungu yeye ana mali.
God is rich.
Miungu haina kitu.
Gods don't have anything.
Ni wewe peke yako umefungua nafasi ya kuuzwa.
It is you who's opened the door to be sold.
Bwana Yesu asifiwe. Naelewa watoto wa Mungu.
Praise the Lord.
Hata mimi nilipoanza huduma hii, kulikuwa kuna waumini wengine wana pesa wakafikiri wataninunua.
When I started this service, there were some in the congregation who thought they could buy me, but I cannot be bought.
Azemi sinunuliki. Nakupa hii hapo, hii inatakiwa hata unipe milioni nitaweka mfukoni, lakini ukweli I have to tell you the truth.
I will tell you the truth, I will not be bought.
Ama namna gani? Angalia leo alivyonunua, nunuliwa.
Look at how many have been bought.
Mpe mchungaji gari, mimi nakwambia hata kama umelewa hakukemei.
Give a preacher a car, even if you're drunk, they shall not tell you off.
Hakukemei nakwambia. Sasa huyu amekununua.
And that one has been bought.
Na waumini wanawanunua wachungaji siku hizi. Wanafanyaje? Ndivyo lilivyonunuliwa kanisa mpaka limekwisha. Lilifanyaje? Au na nyinyi mnanunuana huko nini? Inawezekana yapo hata kwenye kwaya au kwenye bendi watu wananunuana.
Nowadays in the church, the choir, the band are being bought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Umeuzwa kwa shetani.
You've been sold to the devil.
Simama na Bwana Yesu na yeye utamuona.
Stand with Jesus, and you shall see him working with your life.
Yeye ndiye ana uchungu na wewe. Hata uliyekaa naye karibu, mimi nakwambia hakupendi kama Yesu.
Jesus loves you. No one who is close to you loves you as much as Jesus does.
Hata ukiwa kwenye mavumbi anakupenda. Hata mama na mzaa, baba aliyekuzaa na mama, iko siku wanakuchenjia, lakini Yesu yuko pale pale.
Even your mother and your father will tell you, now move out, but Jesus will always be with you.
Bwana Yesu asifiwe. Nunuliwa na Bwana Yesu.
Be bought by Jesus.
Haleluya. Angalia Adam na Eva wamekaa katika bustani ile ya Edeni.
Look at Adam and Eve when they were in the Garden of Eden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shetani akaenda kumnunua Eva.
The devil went and bought Eva, and she was sold.
Eva akanunulika. Kuleni matunda ya mti ule.
They were told, eat the fruit.
Akakubali yeye.
And she agreed to eat the forbidden fruit.
Na Eva akamnunua Adamu.
And Eva bought Adam.
Wakawa kitu kimoja.
And they both ate the fruit.
Na leo tunajifunza nini?
And today, what are we taught by that?
Mhubiri yule aliyenunuliwa na shetani na wewe unayeshiriki wote ni jambo moja.
The preacher who was bought by the devil and you who follows the preacher are in one.
Hakuna kujitetea, bora nikuambie sasa.
You can't say you are not like them. You've also been bought.
Kama yeye ni mchawi na wewe utakuwa mchawi.
If he is a sorcerer, you're also a sorcerer.
Kama yeye ni Freemason na wewe utakuwa Freemason.
If he is Freemason, you're also Freemason.
Kama yeye ni Antichrist na wewe utakuwa Antichrist pasipo kujua wala kujua.
If he is the Antichrist, you're also the Antichrist, knowingly or unknowingly.
Watu hawa wananipenda ila mioyoni mwao ni wanafiki mbele zangu.
They like me, but through their mouths, but in their hearts they're hypocrites.
Umenunuliwa mara ngapi na shetani?
How many times have you been bought by the devil?
Umenunuliwa mara ngapi na miungu?
How many times have you been bought by these idols?
Unaenda kufanya mambo ya kichawi kwenye miti.
You do witchcraft in the trees.
Unaenda kuvua nguo, unatembea njia panda usiku.
You do amazing things that are not describable.
Umenunuliwa.
You've been bought.
Umenunuliwa.
You've been bought by the devil.
Unafukia fukia madawa chini, umenunuliwa.
You use witchcraft, you've been bought by the devil.
Wengine hata wanapanda chui na fisi ndani ya nyumba Zao zinakaa ndani, mmenunuliwa nyie.
Others ride animals in the spirit, you've been bought.
Bora leo ukaache Bwana akununue, uachane na mafisi.
Agree Jesus to buy you.
Usiseme hallelujah in the name of Lord Jesus, wewe dalali wa shetani.
Don't say in the name of the Lord Jesus, but you're working for the devil.
Unajua dalali ni kipaji au sio cha kufanyia kazi, lakini si madhabahu. Akija nacho hapa na majini, hana aibu mbele ya madhabahu. In the name of Lord Jesus, Jesus. Wakati wanatoa $100 wache mbele. Oh, naona wakibarikiwa mnakimbia, mmeibiwa.
If in a church you've been told to give out money and you actually gave out money, you've been sold to the devil, or you've been stolen from.
Dunia ndivyo ilivyo.
That's how the world is today.
Shetani amesimamisha makanisa yake
The devil has given his churches power, and they've been lifted.
na ameyainua sana. Imekuwa ni mapango ya wajangili, lakini hayaitwi mapango ya wajangili kimwili.
And it's a place to steal from people. But you will not know it's a place for stealing from people.
Utayajua kwa matendo yake.
You will know them from their actions.
Watu wamechoka, watu wamekata tamaa na Mungu.
People are tired and have given up with God.
Nachowaambia, Mungu yupo.
But God is alive.
Tazama Samsoni aliambiwa hivi, usitoe siri ya asili ya nywele zako, ya nguvu zako.
Look at Samson. He was told, don't speak out the secret about your hair.
Samsoni akanunuliwa na yule mwanamke, akampa maneno matamu.
But he was bought by the woman. She spoke to him sweetly.
Kama leo wahubiri wanapokupa maneno matamu, utainuliwa sana.
Like today, how many preachers speak to you sweetly, and then you're sold.
Anakutabiria na uongo,
He prophesies lies, and then you're sold.
unanunuliwa. Samsoni akamwambiwa, tafadhali niambie asili ya nguvu zako, kama kweli unanipenda basi usingenificha.
Samson was sold. Tell me the strength of your hair. She told him, if you love me, you shall not hide to me the secret of your hair, your strength.
Najaribu tu japo si mwimbaji. Na hata wako wengine hapa
And there are others here
hii wanatumia wanandoa wengi, na waona hapa
in their marriages.
mnatumia hizo sehemu kama sehemu za kubanana, kuambiana siri. Kama kweli umenunua lile gari mpaka uniambie. Hawasemi. Unashangaa kweli nimesema. Samsoni akanunuliwa,
Samson was bought.
lakini kwa neema ya Mungu akatubu, akaomba, Mungu akamnyanyua, na leo yuko mbinguni.
By the grace of God, he repented and God lifted him up again, and today he's in heaven.
Na wewe kwa neema ya Mungu umenunuliwa na shetani, unaweza ukaambiwa pokea magari, kumbe ndio umeuzwa, utakao ununue gari.
And you who was bought by the devil, by the grace of God, you will be set free.
Alafu wachawi ndio wanatumia.
And many witches use what has been sold to the devil.
Kwa hiyo jina la Yesu likaendelea kutukanwa, watu wakachoka na Mungu.
And the name of Jesus will be insulted and mocked.
Lakini ngoja nikwambie, Mungu yupo.
People are tired of God, but God is here.
Wangapi wanaamini Mungu yupo?
How many believe God is here?
Wangapi wanaamini Mungu ni baba yao?
How many believe God is their Father?
Wangapi wanaamini Yesu ndiye mfalme?
How many believe Jesus is the Savior?
Sasa ngoja nikwambie jambo moja.
Let me tell you something.
Ingekuwa kweli watu wangekutana na kile kitu original cha Bwana Yesu, nakwambia kusingekuwa kuna machozi, maana alilia ili usilie, alipigwa ili usipatwe na mapigo.
If you people met with true Jesus, there wouldn't be people crying. Because he cried so that you don't cry. He was beaten so that you're not beaten.
Wewe unayemkimbilia utapita katikati yao.
You who run to him, he will fight for you.
Watu wamebaki na mistari, lakini haupiti katikati yao.
People stand with the wall, but they are not fought for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uliuzwa kwa njia ya injili ya uongo.
You were sold by false teachings.
Hivi nikuulize, mwanadamu anapoleta mapokeo yake alafu tuyafanyie kwa Mungu, tayari yeye mwanadamu amewauza kwa Mungu mwanadamu.
Let me ask you. When the preacher brings in their teachings, he was sold to a human.
Soma Biblia. Hakuna mahali mtu ameambiwa atoe pesa ndiye aombewe.
There's nowhere in the Bible where you should be prayed by giving money.
Lakini Mungu amesema.
But God, they say God says you should give money to be prayed for.
Vipi jamani? Kweli Mungu anachukua fungu la 10 anabariki. Lakini unaweza ukawa unatoa fungu la 10 mahali ambapo pa wafanyabiashara utafilisika, na kuambia hata dawa mswaki utakosa.
God cannot bless you if you give out your tithe in a place where he does not dwell.
Nakuja kuharibu biashara hii ya kuuzwa kabisa.
He has come to destroy this business of being sold to the devil.
Ya kuuzwa. Yesu hana dini, Mungu hana dini, ameleta wokovu.
God does not have no nations. He brought salvation only.
Kwa sababu watu wamenunuliwa na wachawi.
People have been bought by witches.
Ngoja nikuambie jambo fulani. Hivi kwa nini mtu anachukua kuku anaenda nacho kwa mganga?
Why is it that people take chicken to a witch doctor?
Si anatoa kitu ili akununue wewe?
They give out something so that he can buy you, so that they can speak something over your life.
Anasema cheo chake kiharibike tu. Nakwambia kiharibiki Bwana akikununua.
They speak something bad, it will not happen over your life.
Nakwambia kitikisiki Bwana akikununua.
Na wewe mwambie Bwana, ninajikabidhi kwako ninunue.
Tell Jesus, I put myself in your hands.
Anapokununua ni kwamba atakulipia madeni hata uliouzwa, hata ulioshikiliwa na miungu, hata ulioshikiliwa na mapepo, hata ulioshikiliwa wanaokuloa kwa gharama zote.
He shall fight for you. Even those who are held by idols, even those who are held by demons, even those who are held by gods.
Wala unaenda kwa waganga anasema ase huyu mpaka utoe ng'ombe 4, ng'ombe 6. Usitoe, mimi nakwambia unakombolewa bure kwa Bwana Yesu.
If you're told to go to a witch, don't go.
Haleluya. Alafu Bwana akishakukomboa, mimi nakwambia watashangaa, atafanya mambo ya ajabu juu yao.
You'll be delivered freely by Jesus. And once you've been delivered, people will be shocked.
Mnasemaga damu ya Yesu inanena mema, inanena kwako uliyemkubali.
You say the blood of Jesus does well. It will do well over your life.
Lakini ngoja nikwambie, damu ya Yesu inanena mabaya sana kwa maadui zako.
The blood of Jesus also
Inanena mabaya sana kiroho na kimwili.
fights with those who are your enemies.
Inanena mabaya sana kama vile damu wachawi wanapokunenea wao inaharibika kabisa. Mmeuzwa.
You've been sold.
Yesu anarudi hata.
Jesus is coming back.
Watu wameuzwa.
People have been sold to the devil.
Wameuzwa kwa miungu, wameuzwa kwa majini, wameuzwa kwa mapepo.
They've been sold to gods. They've been sold to demons. They've been sold to ghosts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna product za shetani, lazima niwaambie.
There are secrets of the devil, I must tell you.
Bidhaa za shetani.
Products of the devil.
Kama vile kuna bidhaa feki na original.
Like how you have fake products and original products.
Sasa shetani yeye ni feki.
But the devil is a fake product.
Ukianzia ubatizo wenyewe mpaka uwe mtu mzima, alafu mtoni, na huwezi kubatizwa bila kuokoka.
If you look at the baptism, when you're an older person, then you go to get baptized. And you can't get baptized without being saved.
Hiyo ndio product ya mbinguni.
That is a product from heaven.
Lakini product ya shetani, maana ubatizo ni kuzamishwa.
But the devil's product, the meaning of baptize is being immersed.
Mtoto mdogo anawekwa hapa, tayari hiyo ni product ya shetani.
You're told to be baptized by a cup. That is a product of the devil.
Hata mimi nilikuwa product ya shetani, Bwana amenitoa, ni product ya Mungu sasa.
Even I was a product of the devil. But the Jesus has delivered me. I am a product of God now.
Haijalishi watanichukia, maana alisema watakuchukia tu kwa mtakaponing'ang'ana mimi.
It doesn't matter if they hate me.
Na mimi sinunuliki na wewe usinunulike.
God already told me they will hate me. But I will not be bought by the devil.
Simama mbele kwa mbele.
Stand firm so that you're not bought by the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Product za shetani.
Products of the devil.
Mnanielewa? Unakuwa Mkristo hakuna kuokoka.
You're told you're a Christian, but you can't get saved.
Product ya shetani, bidhaa wewe.
That's a product of the devil.
Je, unapenda uwe bidhaa ya shetani?
Do you want to be a product of the devil?
Kwa Mungu hakuna cha utajiri, hakuna cha ufalme. Mungu anaangalia neno lake, yeye ni mfalme wa wafalme.
God looks at his word. He doesn't look at your riches or your fame.
Haangalii, anaangalia kweli yake.
He looks at his truth.
Alafu mjue yuko mbea shetani. Maana mimi namjua shetani, nimemwona na nimemtandika.
And the devil is always there to tell on you.
Umesikia? Ni mbea huyu jamaa na kumbukumbu zako zote na ana faili.
He remembers everything you've done so that he is ready to tell on you.
Sio mafaili hapa duniani haya. Ni digital. Akizungumza tu inakuja. Unaletwa sura yako inaongea kila kitu.
Everything is brought before you, and you speak everything that you have done.
Kila kitu. Kila kitu. Huyu ni mwizi wa nyota huyu.
Everything that you have done will be shown on the day, on Judgment Day.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utalipwa kile ambacho umepanda.
And you shall be paid on, you shall reap what you sow.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa watu makanisani wanatolewa makafara na wachungaji.
I'm shocked that in churches people are killed by the preachers.
Niwaambie, huu ndio ukweli. Unaweza ukaenda kanisani kumbe pale ndio penye product kiwanda cha shetani.
They're done for sacrifices.
Na waga wanatumia majini sana, yanatumwa kwa watu, yanavuta watu, yanapeleka pale kwa yule mwenye majini, mchungaji.
And such like preachers use the power of demons to pull people to them.
Watu wanaenda wengi, wanajua ukweli lakini wamekaa tu nge.
And people know the truth, but somehow they're pulled to the lies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi Bwana nimeaga, sinunuliki,
I'm ready to serve God. I shall not be bought by the devil.
sibadiliki.
I will not change.
Mmenielewa? Sio kununuliwa, sijanunuliwa, nimeshanunuliwaga sana eti, lakini sinunuliwi kwa pesa milioni 150.
I was bought before, but now I shall not be bought by the devil. By money.
Usihubiri kwenye redio hayo unayowasema wewe mtoto una shida ya hela.
I was given money and told not to preach in the radio, but I did not accept to be bought.
Wengine wakaendaga kwa mkuu mmoja katika nchi hii wakasema huyu sio Mtanzania.
Others went to a leader and said, I am not a Tanzanian.
Kumbe wananiogopa eh?
And they were afraid of me because I was saying the truth.
Ukisema ukweli, biashara haramu makanisani ishe Tanzania.
These fake businesses in Tanzania shall stop.
Wamama wanaibiwa hela hapa. Unajua wanawake wanapenda sana wana imani ile baba
Women like giving to God and they've been stolen from.
Unaambiwa Mungu amesema, yana majini. Mungu amesema tu zile ng'ombe zote yule baba atakufa.
They are told God says, give out all that you have so that you can be blessed.
Tena msimwambie kitu, anawekewa pepo, anauza anapeleka.
And they give everything.
Utawashwa makofi na bwana wako, uwe na akili wewe. Nisamee kama nimekuuzi. Na bwana wako akusamee na mume wako akusamee, amepita hayo, umefunguliwa leo. Watu ni ukata tu, kuishiwa tu. Kuuzwa Pesa yako.
When you're sold to the devil, your life does not go right.
Si umeshatoa sadaka hapa? Umejiandaa na moyo wako umemuomba. Tripi ya kwanza toa ndugu.
You're told to give the first trip, to give your offering the second trip.
Kaka ya pili, ya nne,
You're giving your offering the fourth trip.
ya viatu vya mchungaji,
Give out offering for the preacher's shoes.
ya tiketi ya ndege,
Give out your offering for the preacher's flight, for the choir.
ya kwaya. Mmeu.
You've been sold to the devil.
Mmeu.
You've been sold to the devil.
Sasa hizo ni mbegu za shetani.
Those are the products of the devil.
Na ndivyo dunia ilivyouzwa.
And that's how the world has been sold to the devil.
Lazima imrejee Mungu.
You need to come back to God.
Na wewe mrejee Mungu.
And you need to return to God.
Usikubali kuuzwa.
Don't accept to be sold.
Unaweza kuuzwa kwa kufundishwa uongo.
You could be sold by being taught false teachings.
Hivi unajua, ngoja nikwambie, mama yake Yesu ni moja ya watu wakubwa sana mbinguni.
Let me tell you something. Jesus' mother is one of the big people in heaven.
Lakini yeye mwenyewe anamuomba Mungu na anamsujudia Yesu.
But her herself prays to God and humbles herself to God.
Yeye hana uwezo wa kusamehe.
She cannot forgive.
Nimekaa naye na nimemuona.
I sat with her and I've spoken to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini hawa watu wananiabudu mimi, wanaacha kumwabudu mwanangu mwanangu Yesu?
She is crying and saying, why are they worshiping me and not worshiping Jesus?
Yeye ndiye ana neema hiyo.
He is the one who needs to be worshipped.
Nani wa kuambia?
Who will tell them the truth?
Aliwaita wengine wakaanza, wakanunuliwa na shetani, wakaacha kusema ukweli, wakaingia kwenye malango ya shetani.
He called others, and they started well, and then they were bought by the devil, and then they didn't say the truth and served the devil and betrayed God, and they're still preaching, but they are not in good health.
Alafu bado wanaendelea kuhubiri, lakini hali zao ni mbaya sana, na wao wanajua vitu ni vibaya.
They know what they're doing is not right.
Sasa shida iliyopo katika dunia hii, na wasi na nyie msikubaliki kununulika.
But the problem today, people are being bought, but I'm asking you not to be bought.
Petro alikataa kununulika, Yohana alikataa kununulika.
Peter refused to be bought.
Wakati ule mpaka walichinjwa.
John refused to be bought, and they were crucified.
Sasa hivi achinjwi mtu, auawi mtu. Sasa hivi ni mbele mbele.
It's not right now.
Mesia anakuja, anakuja.
But we still wait for God. Jesus is coming back.
Kama nilivyowaambia kuhusu Tanzania, dunia nzima itakuja hapa.
Just like I told you about Tanzania, the whole world shall come back.
Nimewaambia ndege zitaanza kujaa watu, hata sio kwenda kutembea mbugani, wanakwenda kumtafuta Mwokozi, wanakwenda kumwabudu Bwana.
I told you a lot of planes will come to bring people to find Jesus. They are coming to worship God.
Majira ya nyakati yake yamefika.
And the time has come.
Nobody can say no.
And the
Hiyo ni oda.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Inatia huzuni wanadamu walivyokuwa mnafiki.
It has saddens how people are hypocrites.
Anashika na Biblia, anatumia jina la Mungu, kumbe ana nyoka kiunoni.
They hold the Bible. They use the name of Jesus, but they have a snake on their waist.
Anaweza akajiita nabii, askofu, mtume, mwinjilisti, kumbe ni mganga.
They can call themselves preacher, prophet, apostle, but they are a witch doctor.
Anasoma Biblia lakini ana viuongo huko vya kuwauza, namna ya kuwa control.
They read the Bible, and then they have lies to buy you. Some ways to control you.
Kontroliwa na Roho Mtakatifu, kontroliwa na Mwokozi peke yake.
Accept to be controlled by the Holy Spirit only.
Ndio maana hamuoni vitu ambao hata hamjui.
If you're not controlled by the Holy Spirit, the devil shall control you.
Amenituma kuwafungua macho mkapate kuona na kusikia sasa.
He has sent me to deliver you.
Habari ya kununuliwa, kataa.
He has sent me to tell you the truth, not to accept to be sold.
Kataa kununuliwa, kataa. Heri kung'ang'ana na Yesu, heri kung'ang'ana na Yesu, hata wakikununua. Ng'ang'ana, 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 hata wakikukataa, hata wakikutukana, ng'ang'ana. Haleluya. Wakikununua imani yako, twende makaburini tukachinje mbuzi, kataa.
When they tell you, let's go and worship at the cemetery, refuse.
Wakikwambia leo ni siku ya mavuno, njoo mbele hapa tuna minada kanisani, kataa.
If they tell you, come and give out what you have
Unanunuliwa. Ile imani yako ya kuwa bilionea imekufa pale, walafu wanauziwa wachawi pasipo kujua.
in order to be prayed for, refuse.
Lazima nikwambie jinsi shetani anavyofanya kazi.
Must tell you how the devil works.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Mungu ni Mungu, lazima aheshimiwe.
God is God. He must be respected.
Yesu ni Yesu, lazima aheshimiwe.
Jesus is Jesus.
Roho Mtakatifu aheshimiwe.
He must be respected. The Holy Spirit must be respected.
Neno la Mungu liheshimiwe.
The Word of God must be respected.
Na watu wote waseme
And everybody say, amen.
usinunulike.
Don't be bought by the devil.
Usinunulike.
Don't be bought by the devil.
Amekuja nyumbani kwako anaomba na kuambia siondoki mpaka unipe sadaka. Mwambie sinunuliki.
If they come to your house and say, I will pray and I will not leave until you give me money, tell them you will not be bought.
Aliyekutuma mwambie akupe. Si kusumbua sumbua watu. Mzee wa kanisa asubuhi, hela ya ujenzi tumekuja nyumbani kwako, mwambie sinunuliki, naamua mwenyewe kumjengea Bwana.
They force you to give out money to build the church. Tell them, I am not being bought.
Kinichukia nichukie tu, mimi napendwa na Mungu.
I will do my own thing.
Au unaninunia?
Basi una mapepo wewe. Heri kung'ang'ana na Yesu. Oh.
Bila kujali kitu chochote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza ikawa ni mali zako mwenyewe.
It could be what you own.
Umeenda kumwaga mwaga madamu huko, ndio umeiuza kwa shetani.
Maybe your house, you went and poured blood there.
Maana damu inaongea.
You sold your things to the devil.
Shetani anapenda sana sadaka ya damu.
The devil likes sacrifices of blood.
Kwa sababu hata damu ya Abeli ilipodondoka chini ilikuwa ikiongea, inalia mbele za Mungu.
Because even Abel's blood, when it poured, it was speaking to God.
Hapa nikiangalia watu wengi wametolewa vikuku sana na ving'ombe.
Here, there are a lot of people who have been sacrificed blood of the chicken.
Na wengine mmepeleka sana.
And many have taken chicken to be sacrificed.
Lile jambo ulilozungumza kwa shetani anakuwa analisikiliza, ukasahau damu ya Yesu.
Whatever you said to the devil is speaking. You forgot that the blood of Jesus can set you free.
Nataka hata hizo damu zikanyamaze zote.
I want all the blood of sacrifices to be silenced.
Unaweza ukawa tu kichwa chako kinaendaenda hivi, kumbe kuna damu inazungumza, kichwa chake kizunguke zunguke tu.
There could be a blood that says your mind will not be still, and it will not be still.
Na kitazunguka tu. Hiyo inavunjwa kwa jina la Yesu.
It shall be broken in the name of Jesus.
Na hata aliyeenda kufanya kafara zozote inaivunja.
And anyone who went to do sacrifices upon you, I shall break them and silence the blood.
Na hiyo damu itamnenea yeye akome, maana kwa wakome. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nchi yetu ilikuwa imefanywa makafara mengi sana sana.
Our country was done for many sacrifices.
Nilifanya kazi kubwa sana hata katika kuombea nchi hii.
I did a lot of work praying for the country.
Bwana alikuwa ananiambia nenda nenda.
God told me, go here, go there.
Hiyo ni siri yangu.
That is my secret.
Cha ajabu unakuta ni watu walioshika Biblia wengine ndio wanaenda kuiloga Tanzania.
And the shocking thing is that it's done by people who hold the Bible and say they're praying for Tanzania.
Oh, wana bahati mbaya Bwana ameifungua. Sio kila kitu lazima niseme.
It's not that I have to say it.
Unakuta vitu haviendi, wananchi hawaendelei.
You find that things are not going, the country is not developing.
Kwa sababu shetani alijua Tanzania inaenda kuwa nani.
The devil knew that Tanzania was going to be a big country.
Imekuwa na itakuwa zaidi na zaidi.
And that is how it's going to be.
Zaidi na ameanza kuijenga.
God has started developing the country.
Umesikia Tanzanite juzi kilo ngapi sisi zimetoka, watu wanashangaa shangaa.
You heard the other day that Tanzanite was certain kgs.
Hawajachimba watu wengine miaka yote hata waoni.
That's never been seen in the world.
Ilitakiwa mshike nyie. Wangeshika wengine wangesema ni sisi tumekuwafungua ujuzi wetu. Hakuna. Ni nyie. Tanzania mnaweza ama namna gani? Mambo ya kukaa tena mkia hakuna. Ndio ilivyo. Labda ujipeleke kwa wachawi wenyewe na wewe ukamalizwe huko. Maana wakomagi watu wa kuchanjwa chanjwa. Sio na aibu, tembea uchi tu. Kiangalia mgongo una mapanga tu utafikiri mwizi ana ngeu.
Those who are sold to the devil are not afraid to do embarrassing things.
Wengine mpaka kichwani ngeu.
Others are told to go dance at cemeteries. Others are told to walk naked.
Umeuzwa eti wewe na mapigo ya dunia haya. Lakini si kucheka.
And they're not afraid because they've been sold to the devil.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Watu wamechoka dunia hii.
People are tired. They don't believe in it anymore.
Mungu anasema anafanya nini ukaa mbinguni?
God says he can't sit in heaven while his people are being sold.
Anataka sasa umjue ni Mungu wako, akafanye vitu kwako.
He wants you to know you. He is your Lord. He will deliver you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mnanielewa jamani? Kuuzwa.
To be sold to the devil.
Kuuzwa. Na wengine mliuzwa, sasa mtanunuliwa bila fedha.
Others were sold, but now you'll be bought without money.
Sijawahi kuona soko bila kuuza mwanadamu.
I've never seen a market that sells humans.
Mwanadamu anaga bei yake hainaga bei kamili wala ipogo. Lakini kwa wachawi unauzwa.
A human does not have a price.
Unaweza ukauzwa kwa damu ya chura, kwa damu ya simba.
At a witch doctor you could be sold at the price of a frog, of a snake, of a sheep.
Unaweza ukauzwa kwa machatu. Unaweza ukauzwa kwa ajili ya kuua watu. Mnaweza mkaona majani yanadondoka, kumbe ni mtu amefanya biashara ya kuua watu
And someone could have bought
ili apate kitu.
the ability to kill people so that they can prosper.
Wataporomoka. Wataporomoka.
They shall all be defeated.
Nasema hivi hata kwako ambalo limefanyika mwisho.
Whatever has been done over you today shall be the end.
Niliwaambia hivi, wahubiri wengi walikuwa ni wachawi. Anasema nini? Mliona wanatembeza watu wanasimamisha.
I told you many preachers were witches.
Wako wapi leo hii? Angalia dunia nzima.
But where are they today?
Kwisha.
They've been silenced.
Cha Mungu ndio kinakwenda kusimama tu peke yake.
All those who serve God are the only ones who are going to stand.
Anasema nini? Ndio hivyo, sinunuliki.
That's how it's going to be.
Tamaa zimewanunua wahubiri.
Envy have bought servants of God.
Tamaa zimewanunua wahubiri wengi. Watu wengi wanaona kazi ya Mungu ndio fursa ya kutoka maisha.
Envy has bought preachers because they want to live good lives.
Nasema uongo? Sasa wahubiri wengi wanashika Biblia, wana suti. Mbona hata mimi siku hizi naanza kuvaa suti? Nilizichukia sana kwa sababu niliona suti za watu waheshimiwa, kumbe wengine ni wachawi.
I used to hate suits because I used to see preachers who lie to people wear them, but now I've started wearing them.
Vaa, vaa lakini sawa sawa. Yaani iliniuzika kwa sababu wanaochomekea sana. Kumbe wana nyuki huku.
Bwana Yesu asifiwe. Takwenda kuomba.
I shall pray for you.
Hata kwa gharama alienda kuloga kwa mchawi, na maana alitoa ili kuharibu maisha yako.
Whatever they were worth they used to go and destroy your life, I shall ask God to deliver you.
Ninakwenda kuomba, Bwana atakulipia. Na wewe usifungue nafasi tena adui akapata ukauzwa.
Don't open the door to be defeated again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kikubwa zaidi, mtaji wa shetani ni uongo, mafundisho ya uongo.
Remember that the capital of the devil is false teachings.
Inaweza ikawa hata ni miujiza. Tunaenda katika roho. Wewe unatolewa mawe huku, umeuzwa.
We're going in the spiritual realm.
Unatolewa gogo huku. Biblia inasema tunaenda kwa roho, umeuzwa.
But if you're being prayed for and they remove stones from your body, you've been sold.
Eh? Nani amenielewa vizuri? Nani ameshauzwaga? Mimi siangalie.
Who's been sold before?
Yesu ndio akuangalie. Nani ameshauzwa kupitia Injili? E Mungu, warejeshee watu mali zao zote.
Who? Amen.
Mbaya. Mbaya kabisa. Mpaka watu wanasema, we kama Yesu mwenyewe ndio hivyo, mimi nimechoka. Uongo.
People have given up on Jesus because they don't see their answers.
Tubu, Yesu yupo.
Jesus is here.
Ni rafiki yako, anakupenda sana.
He is your friend. He loves you.
Umekuja hapa unapata kila kitu bure.
You have come here, you shall get everything freely.
Ukarimu wako na yeye ndiye utafanya na yeye atakufanyia.
The more you love him is the more he will
Mambo ya kuambia nono, toa nono, mwambie wewe nono wewe, zamani ndio ulinipata.
do things for you. If they tell you give out a lot of money in order to be delivered, tell them that was in the past.
Haujaisikia toa sadaka nono ina mafuta. Ukishasikia mtu anasema nono, ujue inaingia tumbo.
When you hear someone say give out a fat offering, know that they're pocketing it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Simameni imara na Mungu awe nanyi.
Stand firm and God be with you.
Naomba simama. Sema na moyo wangu. Sema. Sema na moyo. Nyosha mikono yako. Sema na moyo wangu. Baba, sema na watoto wako, sema na maisha yao, sema na wokovu wao, sema Baba na waliowauza, sema na shida zilizonazo, sema na vifungo, sema na silaha zinazowapiga, sema na dunia hii, sema na mataifa, sema na nyumba ile, sema na familia ile, sema na neno lako, sema, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Father, speak to your children. Speak in their lives. Speak in their salvation. Say over them. Say over those who have sold. Speak to their problems. Speak to their chains. Speak that everything that has killed them. Speak to the world. Speak to all nations. Speak to that family. Speak to your word. Speak through your word. Speak, say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins that I have done, knowingly and unknowingly.
Naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, hata pale ambapo nilinunuliwa Bwana kiroho na majini na mapepo na miungu na familia na ukoo, naomba Bwana ukanikomboe, ukanikomboe, ukanirejeshe niwe huru kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, kupitia neno lako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Write my name in your book of life. Even though I was bought by the devil, without knowing, by demons, by spirits, by gods, by family, I ask you to deliver me. Deliver me. Bring me back to myself. Let me be free through the blood of Jesus, through your word, in the name of Jesus, through the blood of Jesus.
Asante Bwana Yesu, jina langu liwepo kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Thank you, Jesus. My name, may it stay in your book of life.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus,
damu ya Yesu Kristo wa Nazareti itangulie mbele yako.
the blood of Jesus Christ may stand before you.
Wewe ambaye ulinunuliwa kwa makafara, ninalipa damu ya Yesu.
You who were bought by sacrifice, pay by the blood of Jesus.
Uliyenunuliwa na wachawi na mashetani, na walipa damu ya Yesu.
If you are bought by witches, I pay them in the blood of Jesus.
Uliyenunuliwa kwa kufungwa usifanikiwe hata kupata watoto, ninakufungua kwa damu ya Yesu.
If you are bought by chains so that you don't get children, I pay the blood of Jesus.
Hebu nyosha. Kuna watu nyota zao zimenunuliwa.
There are people whose stars have been bought.
Damu ya Yesu inafungua. Nyosha mikono.
The blood of Jesus is setting you free.
Naona marejesho, marejesho.
I'm seeing you being delivered.
Na wakati huo fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Open your heart so that you may receive.
Achana na kuangalia mwenzako, Mungu ahusike na wewe.
Forget about looking at someone else. Look at Jesus.
Baba, ninakushukuru.
I thank you, Lord.
Nguvu za Mungu zishuke juu yako, zishuke juu yako, zishuke hapo ulipo, shuka kwenye viti vyao.
The power of God may be upon you. May be upon you. May be upon you.
Kila nguvu ambayo imesema hautakaa utoke, nabii wa Mungu ninapita mbele yako Funguliwe kwa jina la Yesu.
Every power that says you shall not be delivered, I, the Prophet of God, I open you and deliver you in the name of Jesus.
Funguka fahamu zako.
I break every chain in the name of Jesus.
Unayetakiwa kufa na kansa ninaiondoa.
Those who say you'll die of cancer, I rebuke it in the name of Jesus.
Mabaya yote ambayo yameuziwa ya kufuate wewe, ninarudisha huko huko kwa jina la Yesu.
All the bad, I say we go back to who brought it in the name of Jesus.
Nyosha mikono. Nyosha mikono. Kuna mtu anairizi, amekuta chakula lakini ni irizi, yeye hajajua ni vitu. Mliopewa vyakula ambavyo vinasababisha maisha yenu yaharibike, tapika katika ulimwengu wa roho.
Those who have eaten food that will destroy themselves, their lives,
Uliyeuzwa unatumikishwa na wachawi, una ndoto mbaya, urejeshwe kwa damu ya Yesu.
may you vomit it in the blood of Jesus. May you be delivered in the name of Jesus.
Masoko ya wachawi kila eneo ninatuma moto. Malaika wa mbinguni anza kushuka na silaha za kila aina.
May the angels in heaven come down with every weapon in the name of Jesus.
Naomba utulie, utulie, wewe niangalie huku mbele, usije ukapitwa. Wengine wako kwenye miamba wamefungwa, wameuzwa. Wengine ni shughuli zao, vipaji vyao vimeshauzwa, havifanyi kazi.
There are others who have been sold.
Oh!
Their gifts have been sold and they are not working.
Wengine wamefunga mikono. Kuna wengine wamefunga mikono wasifungulie.
May they be delivered in the name of Jesus.
Kuna vitu viko ndani yao, kuna ishara ziko ndani yao huko. Kuna ishara ziko ndani yao. Angalia mtu asije akafunga mikono hivi. Mimi nafanya hivi. Yaani kwamba asifunguke. Tunalindana kwa sababu tunapendana, hatutaki mtu ambaye kwenye dhiki yote. Ninapitisha upanga kwa jina la Yesu.
May the sword pass in the name of Jesus.
Makaburi ninawalipa damu ya Yesu.
I break every grave in the blood of Jesus.
Uliyelipwa makaburini yewe ni wakufa, ufufuke ni kwa damu ya Yesu ya kutoa.
If you were paid to be one to die, may you resurrect in the blood of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu ile leo. Nyosha mikono yako. Kwa pesa kuanzia ndogo mpaka kubwa, kwa level yote Mungu analipa. Analipa, maana Mungu yeye ni wa haki, bila kulipiwa huwezi ukaachiwa.
God is paying. God is buying you. He's paying. He's buying you from the devil.
Madeni yako ya kiroho, wachawi wanaohangaika na wewe, ni maofisini, ni kwenye wokovu, ni kwenye huduma ulionayo.
He is setting you free. He is buying all that owe you something. He's setting you free from anyone that owes you anything.
Ninawalipa damu ya Yesu nikitowateketeza kwa malipizo ya Mwenyezi Mungu.
We pay the blood of Jesus in the name of Jesus.
Yuko ambaye tumbo lake lina kama mawe.
There's someone whose stomach has stones within it.
Mawe yani ni roho za mawe yanacheza huko.
The stones are spirit of stone.
Malaika wa operation apite afanye operation.
May the angels of operation do their work and deliver you now.
Mbingu likiendelea kufunguka juu yako. Uliyeuzwa kwamba utakaa uende mbinguni, damu ya Yesu inakuweka huru sasa.
Those who were sold that you'll never go to heaven, the blood of Jesus is setting you free.
Wengine wamekuwa maskini, vitu vyako vimeuzwa, hata uweze kushika vitu unashika vidogo.
Others are poor in the spiritual realm.
Kuna urejesho wa damu ya Yesu ukirejesha.
We're buying back your richness in the name of Jesus.
Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit.
Thank you, Father.
Urejesho. Kuna wengine hata nywele zimeibiwa, yani hawamekatagwa, hawana akili, akili zao ziliuzwa, zinarudishwa.
There are others, even their hair has been stolen.
Zinarudi. Zinarudi.
The ability to think is being brought back.
Sura zimeuzwa. Miguu mingine imeuzwa. Oh, na nyingine sadaka za makuku.
The others' feet have been sold and being bought back.
Na mimi namwaga damu ya Yesu kwako binti, kwako kijana, kwako mama, kwako mzee.
May the blood of Jesus bring you back in the name of Jesus.
Rejeshwa. Wengine wamekuwa maskini kabisa. Ninarejesha kwa damu ya Yesu. Na yule aliyekuibia, Bwana husika naye.
And all those who stole your things, may the Lord deal with them in the name of Jesus.
Husika naye hata anayeendelea kuhangaika na maisha ya yule. Kwa majina yake.
By their
Oh, kwa roho ya njiwa ninavunja hiyo sadaka. Kwa roho ya kigogo ninavunja kwa damu ya Yesu.
break every sacrifices in the name of Jesus.
Kwa roho ya kimataifa ninavunja kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, I break every sacrifices.
Ninavunja majini ukimwi, majini, majini ya kila namna kwa jina la Yesu. Hebu tulia, maana kuna wengine naona wanasikia kizunguzungu, usiogope. Unatoka huko ulipokuwepo. Wewe ni mtu tu unatembea, lakini unatumika sehemu nyingine. Wewe ni kazi zilikuwa zinaendelea zinafanyika kupitia wewe, sasa zikaporomoke kabisa. Kama ni madhabahu ikaanguke kabisa, ikaanguke kabisa.
If you're feeling dizzy, you're being set free. Don't be afraid.
Kama ni madhabahu za miungu, madhabahu za majini, madhabahu za pombe, madhabahu za mapepo, zote nikaziangushe.
If they're using your spirits, if they're using your land, they're using your altar, the name of Jesus, you're being set free.
Madhabahu za ukoo wako naziangusha.
The name of Jesus, you're being brought back in the name of Jesus.
Madhabahu za kichina, madhabahu za kiungu, za mkoa wako, za mtaa wako naziangusha, za kazini, za shuleni naziangusha kwa jina la Yesu.
Every temple that has been built upon you, be delivered in the name of Jesus. Every temple shall be broken. Every temple shall be brought down. Temple of demons, temple of spirits, temple of evil spirits are being brought down in the name of Jesus.
Ikabaki Mwenyezi Mungu. Usichoke kunyoosha mikono. Bado kuna madhabahu zinatoka. Bado kuna madhabahu zinatoka.
Temples are being sent out of you.
Usio kusikia madhabahu tu ni Mungu.
Temples are being cast out of you.
Wewe uliyepigwa na silaha, sasa ninaamuru kila silaha ya shetani iliyokupiga, ninaichomoa irudie yeye mara pia.
Every weapon of the devil that has defeated you, may it be defeated in the name of Jesus.
Aliyekuloga uvunjike mguu na mrudishia mwenyewe. Anayekuloga usifanikiwe uwe kichaa na mrudishia mwenyewe.
All those who are doing sorcery upon you may go back to her in the name of Jesus.
Hapa tuko vitani. Adui akikupiga kichaa usimpige kidogodogo. Kwa mamlaka kuu ninaamuru juu yao.
When your enemy defeats you, beats you, fight back.
Yesu akasema nenda kwa nguruwe. Mimi nasema mrudie huyo huyo ili ajue kwamba yuko Mungu.
The spirit of pigs may go back to who sent it in the name of Jesus.
Unajua siku zote mwanajeshi, watu wengi kwenye wokovu wanaomba kwa huruma.
In salvation, you should not fight with mercy.
Mchawi akikupata, akikuotea na kumaliza.
If a witch fight gets you, they will finish you. So when you're fighting, fight.
Muwe na roho ya kijasiri.
Be courageous and fight.
Usije ukapiga pepo hata siku moja kwa huruma. Unapiga yani linakwisha nyanga nyanga. Ndio maana wengine anakuambia hivi, yule na mchungaji wako mimi simpendi. Anajua ninampiga nyanga nyanga. Ni miungu wanajua ninawapiga kisawasawa.
If it's God's, I shall beat them properly.
Sipigi taratibu, napiga nalojua.
I will not beat them softly. I will beat them as I know.
Kuna watu wana ratiba za kufa ambazo tayari wameuzwa na umekosekana msaada wa Mungu katika maisha yao.
There are people who have been scheduled to die, and you've not found any help.
Sio vifo vyote unaona watu wanakufa tu ni Mungu. Hata wengi wamekufa sana siku zao bado.
It's not all deaths are caused by God. Others die before their day.
Ninabadilisha sasa ukaishi.
You shall live in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila mwenye ugonjwa,
Everyone who's sickness.
uko mwingine kichwa chake ni kichwa, lakini fuvu lake katika ulimwengu wa roho linavaliwa na mtu mwingine.
There's someone whose skull has been worn by someone else in the spirit.
Nasema litoke kule haraka.
May it come back to who owns it.
Watu wanaiba mpaka mafuvu ya watu, walafu wanavaa wao ndio wanakuwa na akili na hekima na kufanikiwa sana.
People steal even the skulls in the spiritual realm so that they use it to be clever.
Haya ni mambo ya kiroho, na mimi natamka katika roho ya Yesu,
May it come back in the name of Jesus in the spirit.
rejeshwa. Kama nilivyoomba Tanzania kwetu imerejeshwa.
Just like how Tanzania has now brought back.
Inagawanywa sehemu mbalimbali. Nchi nyingine zote zinafanikiwa, sisi tunasota. Hasoti Tanzania mtu hapa. Nyosha mikono. Kuna watu mikono yao
There's some people whose hands have been cursed.
imelaaniwa. Mungu anasema usipomtolea fungu la 10 utalaaniwa.
God says if you don't give out your tithe, you'll be cursed.
Lakini wewe ukatoa mahali ambapo bado ukabaki na laana.
Your tithe somewhere where you are sold, which means you're still been cursed.
Wengine wakamwibia Mungu katika sehemu za kweli.
And others stole from God in a true place.
Badala ya adui kukemewa,
Instead of the devil being cursed,
adui akakukemea.
the devil cursed you.
Sasa natamka neema ya Mungu juu yako, ufunguke.
I'm asking the grace of God upon you to be delivered in the name of Jesus.
Mungu anataka kuwapa watu pesa sana,
God wants to give people money.
lakini watu wataolewa na pesa.
But people have been married by money. They're controlled by money.
Ukiwa na pesa ushangai na kuambia nikanunulie suti,
When you have money, it asks you to do a lot of things that are not necessary.
kanunulie kiatu kile,
Let's go buy a suit.
tukapande ndege, twende out, mpaka zinaisha.
Let's go to another country. Let's go out. And then the money is finished.
Mbona kabla hauna unaga mawazo hayo?
Before you had the money, you didn't have all these thoughts.
Inatakiwa pesa uambie mimi nimekuoa, tulia, mimi ndio nikupangie.
You're supposed to control the money and not the money to control you.
Sasa zinawaoa watu wengi, na roho hiyo inatupiwaga ili kwamba wewe usikae na pesa.
That spirit is thrown to people so that they don't have money.
Bwana Yesu asifiwe. Umepata tu 10,000, wewe ni vocha bila sababu, unajirusha tu.
You get money and you start using it on things that are not necessary.
Sio kwamba usitumie pesa, uwe na mpango.
Not that you should not use money, but have a good plan to use it.
Na pesa haimtakagi Mungu.
Use it when it's necessary, and money does not want God.
Na ndio maana hata kwenye kutoa sadaka, mtu ile sadaka inamwambia, pesa inamwambia usitupeleke kule, tupeleke kwenye bangi au sigara.
In the sense that when you want to give out your offering, you end up using it on someone else, something else, and not giving out your offering.
Usinipeleke kwenye fungu la 10 kabisa, naogopa, naogopa.
It tells you don't give out your tithe. Don't give out your tithe.
Na wewe ndio pesa haziji, unatakiwa mimi ninakuambia wewe ninakupeleka kwa Mungu na utabarikiwa.
And you're supposed to control it and say, I'm going to give out my tithe and I shall be blessed.
Hasa wanawake ninyi Shida ya kucontrol pesa.
Mostly women have a problem in controlling money.
Bwana zenu wakishashika pesa tu, kitenge
When they get money, they go buy a blouse, they go buy a dress, go buy kitenge, go buy shoes, go buy a watch, go buy earrings.
bila sababu. Wa baba nyingine kataeni. Lazima kuwe kuna mpango.
Husbands refuse when there's no need to give them money for unnecessary things.
Mwenye pesa lazima pesa iwepo, au sio? Wewe zinaisha tu, ukipata tu safari huyo, kesho kutwa huna hata 100. Hebu muwe mna hekima ya kumiliki pesa.
May you have the wisdom to control money.
Bwana Yesu asifiwe. Ni za kwako, lakini muombe Mungu akufundishe namna ya kutumia pesa.
Ask God to teach you how to control money.
Hakuna kitu kibaya kama kuishiwa.
Because there's nothing bad of being, like not having money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awape haja za mioyo yenu. Yale mlikuwa mnahitaji na mengine ambayo hamjui yashuke juu.
All that you need, may God bless you with them.
Kila mwenye kuumwa apone.
All those who are sick, may they be healed.
Harusi nawatakia baraka tele.
All those who've just
Najua mliomba mnatamani nije nikale kule, lakini nyie barikiweni.
been married, may you be blessed. Be blessed.
Wazazi wa harusi wote wabarikiwe sehemu zote. Mungu awalinde, Mungu awe nanyi nyie wote. Mungu awabariki. Roho ya kununuliwa ikatae. Iliyonunua maisha yako yakaribika mwisho. Unajua ukinunulika unakosa heshima. Hata Mungu anakudharau. Anakudharau, anakuona hufai. Lakini umetubu na umerejea kwake. Na hao walionunuliwa Mungu aendelee kuwatoa huko ili wamfuate Bwana. Mungu awe nanyi. Mungu awabariki. Muwe na mwezi wa saba mwema, na mwaka huu Mungu aendelee kuwalinda.
Bless you.
Kila silaha juu yako isikusogelee kabisa.
Every weapon upon you shall be defeated.
Hata wakitumia gharama gani, mimi nimesimama kwa ajili yako.
Even if they give you money, may you be protected.
Waliosema ufiki, nimesema unafika. Ni kinywa cha Mungu na ndivyo ilivyo. Muondolewe na roho ya ujinga, roho ya umasikini, roho ya kuwa taira. Mwende mbele kwa mbele. Maviwanda yashuke juu yenu. Mambo makubwa makubwa ambayo ya juu ikaweze kuwa kwako. Nafasi yako aliyekaaga mwingine katika roho na muondoa. Pokea. Pokea. Ni talanta yako, hakuna anayekaa mbele yako. Kwenye majumba yako hakuna atakayekaa tena. Mifugo yako hakuna atakayekaa. Ni mizimu ninaivunja yote katika jina la Yesu. Ninavunja kwenye ulimwengu wa roho, ninavunja kuzimu.
I break them in the blood of Jesus.
Mungu awabariki sana.
In the blood of Jesus. God bless you.
Mbarikiwe.